Wakati Ibrahimu alipomwita mke wake Sara, Sara akasema Rebeka. Akishindwa kuitika Rebeka alikuwa anaitwa Taa. Akishindwa kusema Taa alikuwa anasema Bwana. Anaondoka, akifika mahali mume wake yupo, anakaa chini, anasema unasemaje my love, unasemaje babangu? Na wanawake wa zamani asilimia kubwa wa mama mtanisapoti, akiitwa na mume wake hatumbui macho, nafikiri fundi simu, anapewa maelekezo ya kutengeneza nini simu ya mtu. Alikuwa akiitwa anasema baba, unasemaje? Anaangalia chini, sio mkamwana, ni mume wake. Sema mimi tena. Sasa mabinti wa leo wengi, wanawake wa leo wanaachwa na makofi na manundu na matusi kibao. Yaani mpaka mama yako anatukanwa, si kwa sababu mama yako alikosea kukulea, ila wewe adabu yako ni ndogo. Umeitwa Mama Jackie. Oh, tu. Baba Jackie mwenyewe amekaa, lakini wewe umeenda umesimama. Unasemaje? Alafu Baba Jackie msumbufu. Si unajua nimetoka kubandika vitunguu sasa hivi pale. Hiyo unaelewa maelezo hayo? Yaani tayari furaha ya mume inaondoka kidogo, yaani anabadilika kidogo kwa sababu ya majibu yako. Alafu baba Jackie nawe msumbufu nini? Nilikuwa nimebandika mwenzio vitunguu pale. Yaani umekasirika mume wako amekuita. Ah, wamama anaongea na nyie. Unakasirika mume wako amekuita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenendo wenu ubadilishwe. Muwe na mwenendo mzuri, sema amina. Yaani mpaka mwanamume anaanza kumtamani rafiki yako ni kwa sababu rafiki yako umempeleka mwenyewe, anajua kuongea kuliko wewe. Ndio shida inapokuwa. Akiangalia rafiki yako anavyoongea, anaongea kwa nidhamu. Wewe mwenyewe unavyoongea sasa, unaongea kwa kujiamini, kana kwamba umemshika akili, masikio mpaka macho, umempiga upofu asione. Ana masikio, anasikia huyu mwingine anavyojibu, anajibu vizuri. Mpaka anaanza kusema, yani nahisi nilikosea tu. Kama vipi tuachane. Yaani anafika hawezi kuongea siku hiyo, ila siku nyingine mmekorofishana kidogo tu, anasema ah, oya mama Jackie bwana, kama vipi mimi naona tuachane bwana, unajua naona tunazinguana sana ndani. Wanaosema tuachane wana tutoto tuwili au tutatu tu. Wana tutoto tutatu tu. Wamechokana. Na wengine wana katoto kamoja tu. Na wengine wamechokana, mwanamke ana mimba tu ya mtoto wa kwanza, na mimba tu ya mtoto wa kwanza, wamechokana. Mwanaume anasema ah, bwana mimi nahisi nilikosea, kama vipi tuachane. Jifunze kuongea wanawake. Ndoa zenu zitakuwa na amani, sema mimi. Acha uzuri wako, uzuri wako kivyako, kimpango wako. Huyu hakuoa sura yako. Hakuoa shepu yako. Kwani shepu yako ni chai au ni mkate wa asubuhi kwamba anashiba? Eh? Sura yako ni maandazi au ni vitumbua kwamba anashiba sura yako? Tabia, mwenendo wenu. Paulo anasema, Petro anasema wanawake watiini waume zenu. Ikiwa iko tabia njema, wanaume waliokataa kuokoka wavutwe kwa tabia za mwenendo wa wake zao. Ulikuwa unaitika oh, mwisho wa siku nabadilisha kuitika. Umeokoka juzi, umeokoka mwezi uliopita, anashangaa unavyoitika. Mama Jackie, beba baba yangu, nakuja mzuri wangu. Ah, just imagine, mimi nimeita Mama Jackie wangu, Mama Jackie, be, nakuja mzuri wangu. Ameongeza na neno mzuri wangu. Mzuri wangu. Yaani hata kama masikio yamesimama kama karuru. Lakini ile kuniita mzuri wangu, masikio yanarudi. Yaani naona masikio yamebana, sio ya karuru tena. Sema mimi. Kuna watu sura utafikia nalia. Hapo hajalia, lakini sura atafikia nalia.
Akicheka ndo balaa. Yaani kuna sura, kuna watu Mungu amewaumba vya ajabu. Na Mungu amewaumba kila mtu kwa sampo yake. Lakini sura ile akikaa tu utafikia analia. Mpaka unaweza kusema mume wangu vipi, kuna tatizo? Akamwambia hapana tu mke wangu. Akismile kidogo ndo anajua kumbe hakuna shida yote. Mpaka ulikuja kumzoea mume wako ni baada ya mwaka mmoja. Ndio kaja kumzoea, akikaa hivi hana shida yote. Akikaa hivi hana tatizo lolote. Anatafakari. Anatafakari. Lakini ndo alivyo na yeye hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hivi sijui kama naongea na watu. Naongea na watu. Sikiliza wanawake, nimalizane na nyinyi hapo. Unayeniangalia hapo na nisikilize vizuri. Tega sikio, usiondoke hapo. Ni kwamba hivi hata kama ulibandika mafuta ya kupikia ndio unataka rosti, amekwambia nina njaa. Lakini akikuita yuko sebuleni, wewe uko jikoni, yuko chumbani, wewe uko sebuleni, unapikia sebuleni. Itika, bebe mume wangu mzuri, nakuja babangu. Kwa amani kabisa, chukua kile kikaangio cha mafuta, ipua, weka chini, nenda mwambie mume, usiwe na haraka kuondoka kwake, mwambie babangu mzuri. Unasemaje? Handsome, umewazidi wote. Mzingue tu na kauli nzuri kabisa. Mgonge na hayo maneno mazuri kwenye masikio yake. Kumbe kama alikuwa anakuitia, ulisahau visepe vya mtoto kule, ulisahau kufua soksi zake, anakwambia ila wewe, yani unanimaliza kweli. Mbona sasa ukufua hizo soksi hujafua pale? Ah baba, si nimeona nipike haraka haraka ule mume wangu afu mishe mishe zingine ziendelee. Ongea vizuri, sio ongea na mume wako kama mnaongea ni George Bush na Osama bin Laden. Hawajai kupatanaga wale. Usiongee na mume wako kama vile ambavyo Magufuli na Kenyatta wameanza kuongea juzi hapa, wamenuniana. Huyu anasema Tanzania kuna corona, huyu anasema mimi nina wachungaji na manabii na mitume wameshaomba corona kwa heri. Wewe unafunga mpaka, na yeye akasema nafunga mpaka. Msiongee hivyo, sema amina. Ongea kama mtu na mke wake. Yaani kama rais na waziri wake. Wanapeana majukumu, sema amina. Sema tena amina. Muda mwingine hata matusi yanakuja kwa sababu kauli zako wewe ndo mwanzilishi. Yaani kuna mtu anakosea kwa sababu wewe ndo chanzo. Adamu anasema, Mungu anamwambia Adamu, umekula matunda mtazamo, si mwanamke uliyenipa. Lakini mimi nilikosea kukupa mwanamke? Sikukosea, nilikupa msaidizi kwamba majukumu yasiwe makubwa peke yako. Sema amina. Jamani, haleluya. Unanielewa vizuri? Kuna ndoa ya mtu inapona hapo? Kuna kiroho cha mtu kinapona hapo? Ubarikiwe na Yesu mwenye nguvu, sema amina. Nisikilize katika kitabu cha Isaya, tumalizie hapo. Biblia inasema hivi. Isaya anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona nani? Bwana ameketi juu ya kiti cha enzi. Aha, na juu yake sana kiliinuliwa sana, na pindo lake lilikuwa limejaza hekalu. Tatizo ni nini? Kwa nini alikuwa hajamuona Mungu? Biblia inasema hivi. Anasema nilipoona zile ishara zote, mstari wa 5, anasema ndipo niliposema ole wangu mimi, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme Bwana wa majeshi. Sema amina tena. Isaya amani yake ilifungwa, macho yake yalifungwa, masikio yalifungwa asisikie habari za Mungu, tumaini la Mungu, kwa sababu marafiki zake, marafiki aliyokuwa anaongea nao. Anza kwenda kwa marafiki zako wewe. Rafiki yako ni rafiki gani? Yaani umekuwa mzinzi kwa sababu unaongea na mzinzi. Umekuwa jeuri, yaani unatumia ujeuri kwa mume wako. Yaani kuna msiba nyumbani wamesema nitume tu mchango, mimi nataka nisiende, nitume tu mchango. Hakuna msiba, hakuna tatizo, ila ndio njia ya kuombea nini? Hela ya matumizi kwa mume wako. Na mume wako alivyo mbinde, ukimwomba kawaida hatoagi hela.
Tayari ameshakuzoelea, ukimpiga saundi ndo anatoa hela. Wanaume, subiri mwanamke akupiga saundi hapo. Toa tu hela. Hata wewe mwenyewe unaona kabisa mke wangu sindiria zimeisha. Yaani kuna namna unaona tu kabisa kifua kimekaa hivi. Lakini ukiangalia kwa mgongoni ni kama kuna sindiria imepita. Maana hiyo nimekuja huku sasa shingoni. Haijakaa hapa. Imekuja huku shingoni. Akili zako wewe mwanaume hazioni? Naongea na wewe mwanaume, hazioni akili zako? Yaani macho yako hayaoni, akili zako hazifikirii kwamba inatakiwa kitu hicho. Sema amen. Sema amen. Na wanawake wengine wanafuaga nguo za ndani wanaanikaga tu hivyo kwenye kamba. Unaziona kabisa kamba zile, ule urembo ule umevutika, umeisha wote, zimekaa hivi, zimekaa hivi. Unataka mpaka kuomba hela. Mpaka kuomba hela. Na akikuomba hela unasema wanawake wenzio wanajishughulisha, sawa wanajishughulisha. Mimi sijaanza kujishughulisha. Sasa ngoja nikupige tu saundi. Anakupiga saundi, baba anaumwa, anaumwa, natakiwa niende. Hawe, gharama ya kwenda kwenu Dodoma mbona ni kubwa sana. Ni kubwa. Natakiwa niende. Na mimi ndo mtoto wa pili, lazima niende kule. Wananitegemea. Jipige pige. Pata hata nusu. Akipata nusu umetoa hela nusu tu unasikia baba ameniambia anaendelea vizuri. Kwa hiyo hela na nimenunua sindiria na nguo za nini na nini na nini. Baba amesema anaendelea vizuri. Lete simu. Chukua simu hii hapa. Baba anaendelea vizuri. Mwanangu bado tu kidogo ila nilikuwa nahitaji hela ya juisi. Kwa baba mkwe tena unasikia tu naendelea vizuri na ukutaka kuongea naye. Ile hela ya juisi itabidi ukajitafute upige 10,000 uirushe. Umeingiliwa mara mbili zaidi. Umeingiliwa mara mbili zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Marafiki mnaoongea nao ndio sababu ya ndoa zenu kuvunjika. Sema mimi tena. Wewe una rafiki anakuja nyumbani anamtolea macho mume wako. Wewe una rafiki umemleta nyumbani, shoga twende kwa babangu nyumbani. Yaani ndio kwanza yuko kolikoli anamkadiria mume wako, anaingia chumbani, anaingia naye, anatoka naye. Anakaa na simu, mume wako anashika simu, anaanza kucheza na anacheza naye na simu. Rafiki huyo. Ni rafiki naye. Isaya anasema katika mwaka ule alipokufa mfalme Uzia nilimuona nani? Nilimuona Bwana. Kwa nini alikuwa hamuoni Bwana? Anasema nikagundua mimi nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Hata wewe kuongea kwako majibu yako machafu. Haukuwa hivyo. Majibu yako kwa mume wako, kwa wakwe zako, yani wakwe wamekuenga kwa sababu mdomo. Unamfanya mama mkwe wako ni kama mke mwenzio. Unamfanya baba mkwe wako ni kama shemeji yako. Yaani unaongea ongea tu. Unaongea ongea tu. Kuna mdada mmoja pale nyumbani kwetu pale mtaani fulani vile kwetu kule Kutukui Kusauzi. Anasema yani mimi baba mkwe ananijali sana, bora niongee na baba mkwe kuliko mama mkwe. Yaani anafanya kama mama mkwe ni shemeji yake. Yaani mimi bora niongee na baba mkwe ndio ananielewa. Sasa tunakuwa na maswali, nakuelewaje baba mkwe? Mtu wa kumuogopa na kuelewaje? Acha kuongea na mama mkwe, naongea na baba mkwe. Tunabaki na kigugumizi na maswali. Baba mkwe tena. Tatizo watu unaokaa nao. Hata biashara yako haiwezi kwenda. Tatizo ni nini? Watu, marafiki unaoongea nao. Yaani kuna vyanzo vingine tatizo ni marafiki. Sema amina tena. Mwalimu anasema kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubadilishwa mwenendo wako uwe safi. Vitabu hivyo nimekupa. Namba 3 na namba 2. Namba 2, kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubatizwa maji mengi. Kila Mkristo aliyeokolewa lazima ubatizwe maji mengi ili uwe kiumbe kipya. Andika haraka haraka. Namba 2, kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubatizwa kwa maji mengi. Kila Mkristo aliyeokolewa ili kuwa kiumbe kipya. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17. Nisomee Pastor Anna. Marko sura ya 2 mstari wa 21 na wa 22. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza Njia kwa ajili yangu, najua Bwana yupo leo, anatengeneza njia. Imba, najua Bwana yupo, anatengeneza. Kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubatizwa kwa maji mengi kila Mkristo aliyeokolewa ili kuwa kiumbe kipya. Mathayo 3:13 mpaka 17, Marko 2:21 mpaka 22. Mathayo, soma pasa.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yohana akiwa anabatiza mto Yordani, Yesu naye akatoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili aende akabatizwe.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia
Yohana akataka kumzuia, akasema mimi nataka kubatizwa na wewe, wewe ndio mwenye nguvu sana, na wewe unakuja kwangu mimi.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
kwa sababu ndivyo inavyotupasa kutimiza haki yote.
kutimiza haki yote. Basi Yesu akamkubali.
Yesu akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara
Yesu alipokwisha kubatizwa,
akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia,
haleluya, angalia, mbingu zikafunguka, akamuona Roho akishuka, akasemaje?
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Sema amina. Ukibatizwa ni hatua ya pili. Unapookoka, amini hatua ya pili ya kubatizwa kwa maji mengi. Ukiwa na mashaka mashaka kubatizwa kwa maji mengi, maana yake haujaokolewa bado. Kuna vitu ambavyo vinakurudisha nyuma. Sema amina tena. Yaani kama mwanamke ameolewa, amefunga ndoa, bado anataka kurudi nyumbani kwao, nikakaepo wiki moja, nikamsalimie bibi. Yaani baada ya wiki moja tu nikasalimie, wiki moja tu nikasalimie, huyo hajaolewa, ana matatizo. Hajaolewa huyo. Umeolewa, unarudi nyumbani kwenu kufanya nini? Kusalimia wana nini? Wamefiwa. Na Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako. We, tatizo liko wapi? Kila siku tu niende Mwakaleli. Yaani kwa wiki lazima uendepo. Kwa mwezi lazima uendepo. Niendepo, yani kwetu Tabora usipoenda kwa mwezi wanakurushia majini. Sasa ndivyo ilivyo. Na Yesu akafika mahali akasema, mtu aliyekwisha kutia mkono shambani akageuka akataka kuangalia nyuma, huyo afanye nini? Hafai. Umeokoka, kubali kubatizwa kwa maji, kwa maji mengi. Kinakuzuia nini? Mbona kuoga unaoga? Mbona kuoga unaoga? Sasa kubatizwa ni zaidi ya kuoga, kwa sababu kuna vitu unaviondoa vya zamani, unapewa mambo mapya. Sema amina. Sema tena amina. Hata majina haya, mtu anaitwa jina Masanja. Masanja maana yake mavuno. Sema amina. Afadhali jina la Masanja unaitwa mavuno, utakuwa na mafanikio mengi. Sema amina. Sasa mtu anaitwa Shija. Shija maana yake bakiza. Maana yake bakiza, huyu mtu alizaa watoto wawili. Wenyewe Wasukuma wanaamini yuko mtoto wa tatu ambaye alitakiwa azaliwe. Hawaamini kwamba mapacha ni wawili, wanaamini mapacha ni watoto wangapi? Watatu. Kwa huyu aliyebakia akija kuzaliwa baada ya miaka miwili, baada ya miaka mitatu, baada ya miaka minne, ndo anaitwa jina nani? Shija. Maana yake bakiza. Huyu alibakizwa ndo anaitwa Shija. Kwa kuna majina yana maana, yana tafsiri. Sema amina tena. Sema tena amina. Wanyakyusa ndo wana majina mabaya kweli. Mtoto amezaliwa kwa sababu mama alikuwa ni msumbufu, msumbufu, yaani msumbufu. Kidogo tu hospitalini, kidogo tu niende kwetu, kidogo tu sijisikii kupika, kidogo tu mimi. Mtoto akizaliwa anamuita Rutamio.
Mtoto anaitwa nani? Kwa Kiswahili msumbufu. Hasa unategemea ukikua wewe utakuwa salama? Lazima msumbufu. Kwa hiyo ukiwa msumbufu, hata kama usema jina la Lutamio mimi silitaki au Masumbuko silitaki, nabadilishwa naitwa Rehema, lakini asili yako wewe ni msumbufu, Lutamio. Kwa ili kulibadilisha jina, sio wewe ujisikie kubadilisha, ila mbingu zikwambie badilisha jina. Ukibadilisha wewe hujabadilisha, hakuna kilichobadilika. Mbingu ndo zinafuta historia kutoka kule asili yake, maana halisi ya jina lako, kukuleta kwenye maana ya mbarikiwa. Sema tena amina. Haleluya. Aisee, naongea na watoto wa Mungu, naongea na kanisa la Kristo. Marko sura ya pili 21 na 22, kama umefika soma.
Marko sura ya pili 21 na 22.
Ehe.
Hakuna mtu ashonaye kiraka cha nguo mpya
Hakuna mtu anayeshona kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu.
katika vazi kuukuu, ikiwa ashona kile kipya kilichotiwa uharibu, kile kipya
Ikiwa anashona kile kipya
kilichotiwa uharibu lile vazi,
kilichotiwa,
uharibu lile vazi kuukuu,
huva kinaharibu lile vazi kuukuu.
na pale palipotatuka huzidi
Pale palipokuwa pametatuka panazidi kufanya nini?
kutatuka.
Kutatuka. Sema mimi.
Amen.
22.
Wala hakuna mtu atiaye divai
Wala hakuna mtu anayeweka divai mpya kwenye chungu cha zamani zamani.
katika viriba vikuu, ikiwa atia ile divai mpya
Ikiwa anaweza kufoji, kulazimisha kuweka divai mpya kwenye chungu cha zamani, ile divai mpya itavipasua vile vyungu vya nini?
itavipasua viriba,
Vya zamani.
divai ikamwagika, vile viriba vikaharibika.
Aha. Alafu
Bali hutia divai mpya katika viriba vipya.
bali hutia divai mpya kwenye viriba ama kwenye vyungu vipya. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya. Naongea na watoto wa Mungu. Naongea na watoto wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mtu anayekwenda kukata kitambaa kipya ili ashonee kwenye nguo ya miaka 7 iliyopita. Imeanza inatatuka hapa. Kitenge kinatatuka hapa. Unaenda kukata kitenge kipya, unaanza unashonea kwenye kitenge kinachotatuka. Hata unaposhona tu kinaanza kuchanika hapo hapo. Haujaanza kuvaa. Vile tu unaposhona kitenge cha, unapovuta hivi kitenge kipya kinastahili. Kile cha zamani kilichochoka kinavutika, kinachanika. Mwenyewe utaacha kushona. Sema tena mimi. Sema tena mimi. Ndivyo ilivyo. Huwezi ukatia baraka kwenye jina ama kwenye mtu ambaye hajabadilishwa, hajazaliwa upya. Yesu akaongeza mfano mwingine akasema hakuna mtu anayechukua divai ya moto akaweka kwenye vyungu vya zamani, itavipasua. Itavipasua tu, lazima vipasuke. Sema amina tena. Ila divai mpya lazima ipate chungu kipya, ndio inastahimili, vinakaa sawa. Sema amina. Nataka nikwambie hivi, huwezi ukabadilika, huwezi ukabarikiwa, huwezi ukapokea mambo mengine kutoka kwa Mungu kama una jina lile lile, una tabia zile zile, umeokoka sawa, upo kanisani, lakini kuna vitu hutaki kubadilishwa. Kubatizwa hutaki, kujazwa Roho Mtakatifu hutaki, uko vile vile. Mambo ya Roho utayapokea wewe? Utayapokea wewe? Huwezi kuyapokea mambo ya Roho. Sema amina tena. Sema tena amina. Katika kitabu nafikiri kama sio kitabu cha Wakorinto, hebu ongezea kitabu hicho mama. Kitabu cha Wakorinto. Sijui ni Korinto wangapi? Ngoja twende tu. Ngoja twende tu. Anasema basi mtu wa zamani, mtu wa mwilini hayapokei mambo ya nini? Ya rohoni. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Umenielewa vizuri? Anasema mtu wa mwilini hawezi kuyapokea mambo ya nini? Ya rohoni. Kwa sababu yale ya rohoni yanatafsiriwa kwa nini? Kwa roho. Kwa mtu huyu unajikuta tu yuko mwilini tu. Yuko mwilini total. Mambo ya rohoni kwake yeye sio kitu.
Ni bure bure. Haleluya. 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 Namba 3, twende tukamalizie hapo. Namba 3, kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kumpokea Roho Mtakatifu kutoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Andika haraka haraka. Kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kumpokea Roho Mtakatifu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Haleluya. Sawa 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 sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Ili kupata nguvu mpya za Mungu. Matendo Mitume 1 mstari wa 8. Andika haraka haraka. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 12 mpaka wa 14. Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 12 mpaka wa 14. Aha, sawa, sawa kabisa. Marko Isaya, sorry. Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya 62 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Marko 5 mstari wa pili mpaka wa 9. Marko sura ya 5 mstari wa pili mpaka wa 9. Lakini kwenye ile namba 2, kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubatizwa kwa maji mengi. Ongeza andiko hili, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 mpaka wa 49. Pale kwenye namba 2, kuzaliwa mara ya pili ni pamoja na kubatizwa kwa maji mengi ili kila Mkristo aliyeokolewa awe kiumbe kipya. Ongeza andiko hili, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 45 mpaka 49. Biblia inasema ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho, Adamu wa pili ni roho yenye kuhuisha. Kuhuisha ni kufufua, lakini hautangulii ule wa roho, bali kuzaliwa unatangulia ule wa asili, baadaye unakuja ule wa roho. Mtu wa kwanza anatoka katika nchi, ni wa udongo, na mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura ya yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura ya yeye aliye wa mbinguni. Sema amina. Kuzaliwa kiumbe kipya. Kama ambavyo mwili huu wanasema umefanana na baba yako, umechukua sura ya udongo. Wanasema umefanana na mama yako, umefanana na shangazi yako, umefanana na baba yako, umechukua sura ya wapi? Ya udongo. Sasa chukua sura ya mbinguni, anza kuhubiri kama nabii wako hapa, anza kuimba kama nabii wako, anza kufanya maombi, ujikute unaomba kama nabii wako, hata zaidi yangu mimi omba, yani unizidi hata mimi. Omba, uwe mwalimu mzuri, uielewe Biblia, ujue Biblia inavyotakiwa kuitafsiri vizuri, ujue kuisikia sauti ya Mungu. Sema amina. Yaani uzaliwe kwa roho. Sema amina. Sema tena amina. Matendo ya Mitume, tusomee mama.
Matendo ya Mitume.
1:8.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akisha kuajilia juu yenu,
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Sasa akisha kuajilia huyo Roho, mtakuwa mashahidi wa Mungu.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, na katika Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho wa nchi.
Katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote, Samaria na hata miisho ya nchi. Sema amina.
Amina.
Yohana 16:12 mpaka 14. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kufanya nini? Kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza, awatie Kwenye kweli yote. Sema amina. Kwa maana hataongea kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayaongea, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Yaani wewe hujui ya kesho, yeye anakuwa anajua. Kwa hiyo unaanza kushangaa nabii anakutabiria, anakwambia yatakayokuja kesho. 16. 16. 14. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atachukua katika yaliyo yangu na kuwapa habari zake. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Soma Isaya 62 mstari wa kwanza na wa pili. Mimi nitamalizia wa Korinto, Marko 5 mstari wa pili mpaka wa 9. Soma hapo.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
Mungu anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
na kwa ajili ya Yerusalemu
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia,
tulia, hata haki yake itakapo
mpaka haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa inayowaka, na mataifa wataiona, na wafalme wote watauona utukufu wake, na wewe utaitwa jina jipya.
kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yake, na wafalme wote watauona utukufu wake. Nawe utaitwa jina jipya,
Sema mimi, rudia kidogo kapengele hapo. Na wewe utaitwa,
na wewe utaitwa jina jipya
na wewe utaitwa jina jipya.
jipya.
Sema amina.
Amen.
Hivyo ukiokolewa lazima ubadilishiwe jina. Sema amina tena. Sema tena amina. Nilikuwa naongea na mama pale juzi, anasema kama Wasukuma mtu aliyekuwa amebakia katika kuzaliwa watatu wanamuita Shija, Wamalila wanamuita nani? Siora.